Kwa ajili ya neno zuri, neno la baraka, neno la ushindi. Kwa hiyo neno hili lisikilize, somo hili lifuatilie, somo hili twende nalo hatua kwa hatua, litakubadilisha. Haleluya. Andika gharama ya matengenezo ya kiroho ndani ya kanisa. Gharama ya matengenezo ya kiroho ndani ya kanisa. Gharama. Gharama. Naomba nizungumze kwa habari ya gharama ya matengenezo ya kiroho ndani ya kanisa. Kwa nje mtu anaweza kuonekana anafaa, anaimba vizuri kama wanangu walivyoimba hapa, anahubiri vizuri kama ninavyohubiri kwa nje, lakini shida ni ile ndani. Ndio maana ujumbe wangu asubuhi leo nasema gharama ya matengenezo ya kiroho ndani ya kanisa. Matengenezo ya ndani yana gharama kubwa. Kwa matengenezo, gharama ya matengenezo ya kiroho. Naposema kiroho ni mambo ya ndani. Naposema habari ya kiroho ni mambo ya ndani. Wewe mwenye nyumba, wewe mwenye hiyo roho, ndio unayejua ni wapi pana mapungufu kiasi gani na ni kwa nini. Unajua. Unajua. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wewe ndio unayejua. Kwa watu wanaokuona wengine kwa nje, Bwana asifiwe kubwa sana, haleluya za kutosha, lakini shida iko ndani. Sasa mwenye anajua ya ndani ni wewe. Ni wewe. Lakini si wewe tu, Mungu pia anajua hali yako ya ndani. Maana macho ya Bwana yanaona kila mahali. Hakuna eneo mtu atajificha. Hakuna eneo roho haitaonekana machoni pa Bwana. Inaonekana, inajulikana. Unawaza nini? Mungu anasikia. Unataka kutenda nini? Mungu anasikia. Mimi sitakuona, mimi sitajua. Utanisalimia, utanipa mkono, utanipongeza, asante. Lakini Mungu anajua ya rohoni. Sasa iko gharama kubwa. Kumbuka nafundisha gharama ya matengenezo ya kiroho ndani ya kanisa. Na matengenezo haya ya kiroho ndani ya kanisa ndiyo yanayorejesha. Matengenezo haya ya kiroho ndiyo yanayorejesha yale yote ambayo adui aliyamomonyoa. Adui aliyamomonyoa. Leo tutakuja kuona matangazo, mara tunatangaziwa tusivae suruali zenye zimebana, tusivae matiti tumeacha nje, tusivae vinguo vifupi. Yote hayo ni matokeo ya rohoni. Ni matokeo ya rohoni. Mwili una adapti ile hali ya rohoni. Mwili una akisi ile hali ya rohoni. Kwa unapoona mtu amevaa kisuruali kimebana, kimebana, kimechora mpaka maumbile yake ya kiume anayaonyesha wazi, anayatangaza wazi. Shida sio suruali, shida iko rohoni. Chanzo ni rohoni. Unapoona mtu kavaa nguo nzuri lakini anavaa shindiria inabutua, matiti yanabutuka, yanachungulia kama likichwa la mtoto hivi. Shida sio shindiria, shida iko rohoni. Shida iko rohoni. Mtu anavaa kinguo kifupi kifupi kifupi, kimepanda juu ya magoti kifupi. Hawezi ukimwambia nichukulie miwani hapo, Hawezi kuinama, itabidi achuchumae. Itabidi achuchumae. Hawezi mwani hapa. Alafu afanyeje? Mwambie inama, chukua. Akainama hivi. Akiinama tu ni kama koti hivi, wow, mpaka likiuno linabaki wazi. Ndivyo ilivyo. Lini shida ni nini? Shida ni nini? Shida ni mambo ya rohoni. Shida ni uchafuzi wa mazingira ya rohoni. Adui amepiga mambo yake ya kiroho. Adui amebomoa kuta za kiroho. Adui ameharibu, mafuriko yameingia, yameharibu mambo yake ya kiroho. Amechanganywa, haelewi sasa. Kwa hiyo anafanya mambo akidhani ni sawa, kumbe si sawa, kwa wale wamsikiao na kwa wale wamuonao pia. Kwa hiyo anaposema Bwana asifiwe, Bwana yupi? Labda Bwana yule aliyebomoa zile kuta hata akakuharibu hivyo. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa akafufuka hawezi akakushawishi ukayafanya hayo. Maana hayo Biblia inasema vaeni mavazi yenye kustiri maungo yenu. Leo wewe maungo yako unayaweka wazi, unayatangaza wazi. Una utofauti gani na wale makahaba wanaojiuza? Na wewe ni wale wale. Kasoro yako tu kwa kuwa wewe unaingia humu ndani ya kanisa, ndio tofauti. Kasoro tu kwa sababu wewe unasema Bwana asifiwe, hauna tofauti. Lakini shida, sina sababu ya kukulaumu, sina sababu ya kukulaumu. Ndio maana nimesimama kufundisha hili ya kwamba gharama ya matengenezo ya kiroho ndani ya kanisa, gharama ya matengenezo ya kiroho ndani ya kanisa imekuwa kubwa, imekuwa ngumu. Na kwa sababu hiyo wengi wameshindwa na wameamua kuahirisha. Yesu akasema njia ya mbinguni ni nyembamba na imesonga, wengi watataka kuipita lakini wasiweze. Imesonga, ni nyembamba. Kuna vitu ambavyo yani ulivyokuwa unavipenda huna budi kuviacha, huna budi kuviacha ili uwe vile ambavyo yeye mwenye maisha yetu anataka. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni ngumu kwa sababu kuna watu ambao una share nao vitu fulani. Sasa kuacha, yani usifanane nao, watakwambia hapana, kama ufanani na sisi usiende na sisi, achana na sisi. Sasa kwa kuwa hapo ndipo ugali wako upo, mafanikio yako yapo, maisha yako umewekeza hapo, inabidi ukubali kwenda nao kama walivyo. Sasa kumbe unapoenda nao ndipo unapomkosea yeye mwenye asili ya uhai wako. Hao unaoenda nao, hao unaoenda nao hawana miaka ya kuishi ya kudumu hapa duniani. Leo hapo, kesho hapo. Leo tupo, kesho hatupo. Sasa kwa nini tuharibu hatima yetu ya umilele kwa ajili ya mambo ya muda mfupi? Sehemu nyingine Biblia inasema itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote, kupata fasheni zote, kupata heshima zote, kupata mambo yote, lakini akaipoteza nafsi yake? Itamfaidia nini? Itamfaidia nini? Vya duniani tutaviacha, vya duniani tutaviacha, kazi tutaziacha, umeneja, ukurugenzi tutauacha, ubaba, umama tutauacha, uhasibu tutauacha, tutauacha, sifa kemkem za dunia tutaziacha, utajiri wa dunia tutauacha. Mimi na wewe mchana wa leo na tuingie kwenye matengenezo ya kiroho ndani ya roho zetu, ndani ya nafsi zetu. Maisha haya yanapita, wapenzi, maisha yanapita, ndoa zinapita, watoto wanapita, wazazi wanapita, elimu inapita, ya duniani yote yanapita, urembo unapita.
Hali yako ya urembo isikuzuzue kwamba mimi natisha, mimi natisha, nikipita mtaa unatetemeka. Umetetemesha mtaa, hujatetemesha kuzimu. Hujatetemesha kuzimu. Umetetemesha tu mtaa, umetetemesha tu vijana fulani, na ni wale ambao hawajawa na matengenezo ya kiroho ndani ya mioyo yao, ndani ya nafsi zao. Lakini kama wana matengenezo, wewe pita, jinyonge unyongavyo, mwisho utakatika. Kijana na kuangalia, mwisho anakuambia Yesu Kristo ni Bwana tena ni Mwokozi, okoka ili uingie mbinguni. Ndio, fanya ufanyavyo. Kwa yule ambaye amefanyiwa matengenezo, amefanyiwa tohara ya kiroho, we hawezi kutetemeshwa. Hatetemeshwi na mwili. Kama ni mwili na yeye anao, hatetemeshwi. Na zaidi yote anasema mwili ni mavumbi na mavumbini mwili utarudi, lakini safari yangu na hatima yangu ni kuingia katika umilele kule mbinguni. Hatetemeshwi, hatetemeshwi. Binti ambaye amefanyiwa matengenezo ya kiroho, ambaye amefanyiwa tohara ya kiroho, binti mwanamke ambaye amefanyiwa tohara ya kiroho hawezi kutetemeshwa na pesa za mwanaume, hawezi kutetemeshwa. Anajua haya ni maua, pesa ni maua, leo ipo kesho haipo, lakini najua hatima yangu. Yuko tayari ale makande, ale makande, yale makande ya Kisukuma yale ya mahindi peke yake yanaitwaje yale makande? Maana makande ya mahindi peke yake yanaitwa nini? Nini? Kukulu. Makukulu. Yuko tayari anakula makukuru, anayachemsha, anaweka chumvi, anayatafuna. Hata kama hayana chumvi, anayatafuna, anachukua maji anakunywa, anaingia kanisani. Haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana. Wewe na vitumbua vyako, wewe na machapati yako, wewe na kitimoto chako, hakimbabaishi. Anasonga mbele, dada watu anasonga mbele. Mme wake hata kama ni msukuma kokoteni, hata kama ni bodaboda, mama yuko tayari aishi kwa mchicha, aishi kwa kisamvu, aishi kwa uji wa udaga, lakini kamwe katu anasema mwili wangu ni hekalu la Yehova, nitalitunza, sitalinajisi, sitamkosea Bwana wangu kwa ajili ya mambo haya ya kupita. Yuko tayari awaambie wanangu, laleni, tulieni, tunamwombea baba yenu atapata, naombea wanangu msome mtapata tu. Hazuzuki na hayo, hazuzuki na hayo. Aliyefanyiwa matengenezo ya kiroho. Leo tunababaika kwa sababu hatujawa na matengenezo ya kiroho. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Uliposhindwa leo, Bwana atakuinua na kukupandisha kuweka katika ngazi ya kushinda. Na waliokuzomea, waliokuona uko chini, wataona uko juu yao. Wewe utakuwa gorofani alafu unaangalia chini. Mungu ni Mungu wa hatua. Usikate tamaa, usivunje moyo na maneno, usivunje moyo na mazingira, usivunje moyo na matokeo unayopata leo. Amini tu, Mungu ni Mungu wa hatua. Mungu ni Mungu wa hatua. Anamwambia Musa, waambie Waisraeli waache kulia, bali na waendelee mbele. Endelea mbele, songa mbele, usikate tamaa. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Atakutoa kwa leo, atakuweka kwa kesho. Bwana Yesu na apewe sifa. Lakini cha msingi, hakikisha una matengenezo ya kiroho. Hakikisha una matengenezo ya kiroho. Jina la Mungu lipewe sifa. Kupoa kwa kanisa, yaani waumini, kunapelekea kufungua milango na adui kwa sura tofauti tofauti hupata nafasi ya kulishambulia kundi au kanisa. Narudia mstari huu. Kupoa kwa kanisa. Kumbuka nafundisha gharama ya matengenezo ya kiroho ndani ya kanisa. Kupoa kwa kanisa, yaani waumini, yaani Wakristo, kunapelekea kufungua milango na adui kwa sura tofauti tofauti hupata nafasi ya kulishambulia kundi. Kupoa kwa kanisa ni dalili ya kufungua mlango na adui anaingia kwa sura tofauti tofauti na kuanza kulishambulia kundi.
Atashambuliwa kwa staili, huyu atashambuliwa kwa staili, huyu atashambuliwa kwa mitindo tu ya kidunia, huyu atashambuliwa labda kwa uchawi, anakuwa tu ni mchawi ila kanisani yumo. Huyu anakuwa tu ni malaya, mzinzi wa kutupa, na kanisani yumo. Yote hayo ni aina za mashambulizi ya adui akilishambulia kanisa. Huyu anakuwa tu ni muongo, mzushi, mchonganishi, mvunja ndoa za watu. Huyu tu anakuwa tu anahakikisha kwamba kanisa limepoa, kanisa haliendelei, mchungaji amepoa, asubiri injili ya kweli. Hivyo kwenye ndoa na familia unaona ni migogoro. Yote hayo ni matokeo ya adui kushambulia kanisa kwa sura tofauti tofauti. Lakini yote hayo asili yake, chanzo chake ni kupoa kwa kanisa. Kupoa kwa kanisa. Naposema kanisa simaanishi dini, simaanishi dhehebu, namaanisha maisha ya mtu binafsi. Kupoa kwa kanisa namaanisha maisha ya mtu binafsi. Unapoacha kufanya yale yaliyo ndani ya uwezo wako kufanya, maana yake wewe umepoa. Watu wamepoa, maombi yamepoa, utoaji umepoa, kuhudumiana, kupendana kumepoa. Lakini kama nina matengenezo ya kiroho, Mungu amenitengeneza na moto unawaka ndani, nikikupa mkono huu, moto unaingia ndani, unaua hata uchawi wako, unaua maroho yale ya uzinzi, unaua. Na hata siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, atakayekamata nguzo hii leo na iachilia moto Roho Mtakatifu, atakayekamata nguzo hii, yale maroho ya ushirikina, yale maroho ya uchawi, yale maroho ya uzinzi, yale maroho ya ndoto mbaya za kwenda kuzimu, yale maroho ya kula nyama za watu, yale maroho ya magonjwa yasiyo na kinga, tiba wala chanjo, leo utakapoigusa nguzo hii, hakika moto uingie ndani na hayo maroho yateketee yote, alafu uwe mzima. Tunahitaji kanisa lililotengenezwa kiroho na kimwili pia. Tuitikie amen. Naendelea. Kitabu cha Ufunuo sura 3 fungu la kwanza. Chap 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 chap.
Ufunuo sura ya 3 fungu la kwanza. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
Ndio. Ndio.
Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai,
Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai,
nawe umekufa.
nawe umekufa. Kwa hapo. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na jina lililo hai. Anaitwa nani? John. Anaitwa nani? Grace. Anaitwa nani? Sarah. Anaitwa nani? Elia, Elisha. Jina linaonyesha ni jina lililo hai, lakini yeye mwenyewe, wewe mwenyewe. Naposema wewe mwenyewe namaanisha roho yako, nafsi yako, unaonekana umekufa, una jina lililo hai, lakini wewe mwenyewe umekufa. Nini kifanyike? Matengenezo. Bwana Yesu atusaidie. Timotheo wa pili sura 3 fungu la 5. Timotheo wa pili 3:5.
Wenye mfano wa utauwa,
Wenye mfano wa utauwa,
lakini wakikana nguvu zake,
lakini wakikana nguvu zake. Maanake matendo ya Mungu, maisha ya kimungu hawayataki. Hawayataki, wanayakataa. Wana mfano wa utauwa, lakini maisha yao, muonekano wao, matendo yao sio ya kimungu. Leo Mungu atusaidie, atusaidie tukubali, tutengenezwe maisha yetu ya ndani, ili nguvu yake Mungu ishuke katikati yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Pamemalizika hapo?
hao nao ujiepushe nao.
Hao nao anasema jiepushe nao. Hao nao jiepushe nao. Hao nao jiepushe nao. Hao nao jiepushe nao. Weka msimamo. Weka msimamo. Wakunyime na zawadi zao, wakwende na zawadi zao. Zawadi yako isije ikanichafua mbele za Mungu wa mbinguni, faili langu likachafuka kwa sababu ya zawadi yako. Zawadi yako na wewe potelea mbali na baki na Jehova. Paulo anasema kwa ajili ya uzuri wa Kristo nimekubali kuyahesabu mambo yote kuwa kama mavi nipate hasara kwa ajili ya uzuri wa Kristo.
Leo tunataka tushawishwe, tujichafue, tuwe wana wa dunia kwa sababu ya vizawadi zawadi. Hapana. Hiyo ni moja. Mbili, wale wote mnaocheza show, mcheze show kwa mziki wa kwaya, mziki wa mapambio. Sio naambie hii ni bolingo ya Afrika Kusini. Hakuna. Cheza ya Bariadi, cheza ya Kigoma, usiniletee Afrika Kusini. Ili kulisalimisha kanisa lazima tuwe na uso na macho makavu. Kama tutaenda kwa kulealea tukahubiri tu tukaacha madhabahuni, hakuna atakayeingia mbinguni. Tunaitengenezea jehanamu ijayo. Staili zote, bibi harusi, bwana harusi, cheza hata kama ni za Kisukuma. Kuvyala mayo kuyala. Bibi harusi unaenda hivyo, unapokelewa hivyo. Sio naambie hii wao wanacheza kwa mguu mmoja, wanaenda na hivi hivi. Nitagoma hata kufungisha hizo ndoa. Wewe lete tu mabolingo hapa. Hakuna. Tafunga vitabu naondoka, naenda nyumbani. Haiwezekani. Yaani ni kuuza hapa naangalia. Marufuku. Nahitaji kanisa ambalo limetengenezwa, limekarabatiwa, limetakaswa kwa damu ya Yesu Kristo ili lipate kuishinda dunia. Wapenzi, tunashindana na dunia. Bila matengenezo dunia imeshaingia kanisani. Na leo hii tuifukuze kwa jina la Yesu. Dunia tuifukuze ndani ya kanisa. Tukiacha haya mambo yakaendelea, yatasimama mpaka madhabahuni. Yatasimama mpaka madhabahuni. Tutahubiriana mambo ya kidunia. Tutahubiriana mambo ya ushoga, tutashawishana mambo ya ushoga, mambo ya usagaji. Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima tuwe ni kanisa lililofanyiwa ukarabati, limetengenezwa. Damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari ikuoshe, ikutakase, ikufanye upya. Biblia imesema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na leo yawe mapya kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Marufuku kucheza mamiziki ya ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Anguko libaki tu ni anguko, tusilipake mafuta. Anguko ni anguko tu, hata kama ni dogo ni anguko.